Gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu, siri ufisadi bandari hadharani, menejimenti TPA ilivuliwa mamlaka na kukabidhiwa kwa watu watano, ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 4, lakini nukuu ikiandikwa: baada ya maagizo hayo Februari 19 mwaka 2013, mkurugenzi wa utumishi wa TPA aliwaandikia wateule hao watano barua yenye kumbukumbu namba HR 1/2/30 yenye kichwa cha habari kusimamia TICS, ICDs na CFC. Habari inaandikwa katika ukurasa wa 4. Sakata uuzwaji Coco Beach la geuka, habari hii inaandikwa katika ukurasa wa 3. Wakati serikali ikisimamia kazi aliyekuwa mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni Mhandisi Musa Nati kwa madai kuwa pamoja na mambo mengine alihusika kuuza ufukwe wa Coco jijini Dar es Salaam. Sakata hilo limevaa sura mpya baada ya mbunge wa Ubungo Said Kubenea na diwani wakati wa Ubungo Boniface Jacob wote Chadema kuibuka na kutoa mkataba unaoonyesha kuwa eneo hilo liliuzwa kabla ya mhandisi huyo kuanza kazi Kinondoni. Ukurasa wa pili, Majaliwa asema tutaang'oa wabadhirifu. Ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaonya watendaji wa halmashauri nchini ambao watabainika kutumia vibaya fedha za serikali na kusema kuwa watang'olewa kazini. Na katika ukurasa huu wa pili pia, ACT Wazalendo yalilia maisha ya Wazanzibari. Hali ya kisiasa visiwani Zanzibar imeelezwa kuathiri maisha ya wananchi, huku bei ya vyakula ikipanda kwa kasi na kufikia asilimia 16 hadi 30. Licha ya hiyo pia mfumuko wa bei umepaa na kufikia asilimia 11 tofauti na miaka ya hivi karibuni. Taarifa iliyotolewa jana na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe ilieleza kuwa sekta ya utalii ambayo ni muhimu kwa uchumi wa Zanzibar imeathirika kiasi kikubwa, ambapo hivi sasa hoteli zimekuwa zikipokea nusu ya idadi ya watalii waliotarajiwa kipindi cha mwisho wa mwaka. Habari inaandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mtanzania. Lakini habari nyingine kutokea Arusha, siku tatu mauaji kachero wa serikali gizani. Ni siku tatu tangu mkuu wa idara ya ulinzi wa shirika la hifadhi ya taifa TANAPA Emily Kisamo kuuawa kwa kuchinjwa na kichwa kutenganishwa na kiwiliwili. Giza bado limetanda juu ya sababu za mauaji hayo. Mwili wa marehemu Kisamo uliokotwa juzi katika eneo la Kikwarukwaru, kata ya Lemara jijini Arusha, ukiwa umefichwa ndani ya gari lake. Na katika ukurasa wa 4, siri ufisadi bandari ni habari ikiandikwa kutoka ukurasa wa kwanza. Uamuzi wa kuondoa majukumu ya kushughulikia mizigo kutoka menejimenti ya bandari Tanzania na kuyakabidhi kwa kamati ya watu watano imebaini kuwa chanzo cha upotevu wa makontena na kuisababishia serikali hasara ya mabilioni ya shilingi. Inadaiwa kuwa timu hiyo ya watu watano ilishindwa kutekeleza majukumu yaliyokuwa yakifanywa na menejimenti ya bandari ya Dar es Salaam na kutoa mwanya uliochangia upotevu. Ukurasa wa 4 pia, polisi kumshtaki mbunge kwa vurugu ni habari kutoka Tanga. Ni jeshi la polisi mkoani Tanga linatarajia kumfikisha mahakamani mbunge wa Tanga mjini Musa Mbaruk na madiwani 10 wa chama hicho iwapo itathibitika walihusika katika vurugu za uchaguzi wa meya wa jiji la Tanga wiki iliyopita. Ni habari katika ukurasa wa 4 kwa kifupi aliyoandikwa kwenye gazeti la Mtanzania. Mwananchi linaongozwa na habari Mbowe asema JPM anacheza ngoma ya Chadema, ni habari katika ukurasa wa ndani. Na ulanguzi tiketi Ubungo wa tisha ni habari kutoka Dar es Salaam. Baadhi ya mawakala wa kituo cha mabasi yaendayo mikoani cha Ubungo jijini Dar es Salaam wanatuhumiwa kununua tiketi za mabasi kisha kuziuza kwa walanguzi ambao nao huwauzia wasafiri waendao mikoa ya kaskazini na kanda ya ziwa kwa shilingi 70,000. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa kwanza kwenye gazeti la Mwananchi. Na habari nyingine katika ukurasa wa mbele, TBC kikangoni kwa kurusha harusi live, ni habari inaandikwa katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwananchi. Na nikiangalia katika ukurasa wa tatu, madiwani waliofanya vurugu Tanga kufikishwa mahakamani, habari hii tayari nimekusomea kwenye magazeti mengine. Ukurasa wa 4, polisi ya watumbua majipu trafiki ya badili mfumo. Jeshi la polisi limefanya mabadiliko kadha katika kikosi cha usalama barabarani kwa kuwahamisha baadhi ya askari wake, huku wengine wakishushwa vyeo ama kuachishwa kazi kutokana na makosa mbalimbali makubwa yakiwamo malalamiko ya kuonea wananchi, rushwa na kusababisha usumbufu kwa watumiaji wa barabara. Habari katika ukurasa wa 4. Hii ya Mbowe ambayo inaandikwa kutokea ukurasa wa kwanza inasema Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amesema anafurahi kuona Rais John Magufuli akitekeleza sehemu kubwa ya sera ya chama chake na kwamba kazi ya upinzani si kupinga kila kitu bali kuangalia maslahi mapana ya taifa. Ukurasa wa 5, mkuu wa mkoa wa Iringa mwenyekiti wa CCM wafungiwa ofisini ni habari katika ukurasa wa 5 gazeti la Mwananchi. Ni baadhi ya vijana wa CCM Iringa mjini juzi waliofungia ndani ya ofisi za chama hicho mkoa wa Iringa wajumbe wa kamati ya siasa wakiwemo mwenyekiti wa mkoa Jessica Msambatavangu na mkuu wa mkoa Amina Masenza. Sababu za hatua hiyo ni kumpinga Msambatavangu ambaye anatuhumiwa na baadhi ya makada kwamba alikihujumu chama hicho katika uchaguzi wa jimbo la Iringa mjini na kusababisha kulipoteza pamoja na viti 14 kati ya 18 vya udiwani. 14 hivyo kupoteza udhibiti wa halmashauri ya manispaa hiyo. Habari katika ukurasa wa 5. Na habari nyingine, matokeo ya awali ubunge CUF Kicheko Masasi, CCM Ludewa ni habari kutoka Masasi na Ludewa. Ni wakati CUF ikionekana kuongoza katika vituo vya awali kwenye uchaguzi wa ubunge jimbo la Masasi, CCM imeonekana kutamba katika hatua hiyo katika uchaguzi mwingine kama huo jimbo la Ludewa. Hili ni gazeti la Mwananchi. Uhuru Cleopa Msuya washukia wanafiki CCM ataka watimuliwe wabaki waadilifu, ahoji kulikoni kushindwa Kilimanjaro ni habari katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Uhuru. Waziri Mkuu mstaafu na mwanachama mkongwe wa CCM Cleopa Msuya amewajia juu viongozi wa chama mkoa wa Kilimanjaro kutokana na matokeo mabaya ya uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 25 mwaka huu na kuwataka wajitathmini. Na katika ukurasa wa mbele pia kitimtimu kuhamia halmashauri Majaliwa apa kufa na wabadhirifu. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Na katika ukurasa wa pili, Dkt. Kigwangalla aibukia kusini. Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dkt. Hamis Kigwangalla amefanya ziara ya kushtukiza katika hospitali za rufaa za mikoa ya Lindi na Mtwara kwa lengo la kujifunza namna wanavyofanya kazi ili serikali iboreshe na kutoa huduma bora za afya nchini. Basi la Alice la pinduka la ua mmoja majeruhi 46. Habari hii inaandikwa kutoka Igunga. Ukurasa wa 3, mbunge CUF madiwani mbaroni, na habari nyingine inaandikwa Tanzanite iliyodakwa kia ni dola milioni 1.2 ni habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Katibu Mkuu Wizara ya Nishati na Madini Mhandisi Omar Chambo amesema thamani ya madini ya Tanzanite yaliyokamatwa Disemba 15 mwaka huu imefikia dola za Marekani zaidi ya milioni 1.2. Madini hayo yalikamatwa yakitoroshwa nje ya nchi kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro. Pia habari inaendelea kwa urefu katika ukurasa wa 3.